Katika kitabu hiyo hiyo cha Barzanji Sharaful Anami ukurasa nambari 63, ukiangalia beti ya tatu kutoka chini, wa ha ana radhin billadhi huwa yahwahu falaulahu ma taba alhawa limutayyami. Falaulahu, baada ya kutaja Mtume sasa, falaulahu, basi asingekuwa Muhammad, kama si Muhammad, ma taba alhawa, hewa isingekuwa nzuri, singeweza kupata hewa nzuri sisi bila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asingekuwa Muhammad, tusingepata hewa nzuri. Hivi ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiye anayeleta hewa katika ulimwengu? Watu hawapati hewa safi mpaka Muhammad yawepo. Hii ni katika tauhid rububiyya. Huwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yudabbiru al-umur, yeye ndiye ambaye anayeendesha mambo, mambo ya hewa, mambo ya afya, mambo ya mauti, mambo ya uhai. Zote hizi ni katika tasrifati zake Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje leo apewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zile sifa za Allah na mamlaka ya Allah apachikwe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na watu wakisomewa hii wasema sallallahu, na ameshirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni